Kwema kabisa.
Kwanza pole na safari, hongera kwa kusupport Simba Sport Club.
Tunamshukuru Mungu. Safari inaendelea vizuri. Sasa hivi tumetoka mjini Liverpool hapo Mombo.
Naam.
Tumekula kuku wa kutosha. Hatuna mbambamba, tuko vizuri. Dereva wetu anatuendesha vizuri. So far tuko Korogwe hapa, tunaelekea mjini Dar es Salaam kuendelea na majukumu yetu.
Tuanzie hapa diwani, taarifa ambayo imetoka hivi sasa, kulikuwa kuna mkutano kule Bunju. Mwenyekiti wa Simba Sport Club Murtaza Mangungu aliitisha mkutano wa dharura kwa ajili ya kuteua wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Simba Sport Club na akateua baadhi ya majina ambayo yalikuwepo ni try again, ila Simba Sport Club kupitia ukurasa wake mama wamekanusha kile ambacho kilichotokea Bunju. Pengine hapa Simba Sport Club kukanusha na kile ambacho alichokifanya mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu mwenye asilimia 51 za Simba Sport Club, kuna ukakasi ndani ya Simba Sport Club.
Kwanza taarifa zote za klabu huwa zinatoka kwenye peji rasmi ya klabu. Hivyo ndo tulivyozoeshwa au zinatoka kwenye idara ya habari. Na nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi ni kwamba kwenye peji ya klabu hatukuona taarifa zozote. Mimi na wewe tulianza kuona tu mitandaoni tukiwa hivi safarini. Sababu tukio ambalo lilokuwepo ni moja tu la Ngorongoro kwa ajili ya uzinduzi wa jezi na uzinduzi wa Simba Day miaka 90, si ndio?
Miaka 90 ya mnyama Simba Sport Club.
Ya mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo ilikuwa lazima leo, kwanza ni sio siku ya kazi. Kisheria Simba Sports Club inaendeshwa kikampuni, maana yake leo sio siku ya kazi. Jumapili sio siku ya nini? Ya kazi.
Ya kazi, mapumziko.
Kwa hiyo hakuna mtu yoyote ofisini. Kwa hiyo kilichoonekana kwenye peji ya Simba ni uweledi. Uweledi kwa sababu Simba ni klabu ambayo inaendeshwa na watu makini. Naamini hata mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao waligombea uongozi. Kigezo cha kugombea Simba ni lazima uwe na elimu angalau ya form 4 kuendelea mbele mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo naamini mtu akiwa na elimu hiyo, si tuliamini kabisa tunakuwa na viongozi weledi ambao wanajua taratibu na sheria na wanafuata katiba.
Naam. Kuna namna hivi kama mwenyekiti wenu mambo amempalia, kwa sababu mmemkataa nyinyi wenyewe kwenye peji yenu.
Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi namheshimu mwenyekiti. Kama walisema wameenda kuomba dua, basi na sisi tunasema wameenda kuomba dua, na sisi tunajua dua yoyote naomba inafika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mwenyekiti mambo yamempalia leo Jumapili, mimi naamini hamna mwenyekiti. Mwenyekiti ni ofisini, cheo ni ofisini.
Leo Jumapili yule alionekana Bunju
Kwa hiyo kama leo kaenda Bunju, yule atakuwa anaitwa Murtaza Mangungu, sio mwenyekiti wa Simba.
na sio mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti ni ofisi, kile ni cheo. Kwa hiyo siku za kazi za Simba ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi at least najua kuna baadhi ya maeneo staff wanaenda mpaka half day. Lakini kikubwa nikwambie tu tukio ambalo rasmi ambao sisi wana Simba wote, na mimi niseme tu kwenye hili sipepesi, wana Simba msitoke kwenye reli. Sisi tukio rasmi ambalo tulikopo nalo ni la uzinduzi wa nini? Wa jezi za Jeruti. Kama unavyoniona hapa nimeng'aa na jezi ya mnyama na kunywa maji yangu safi masafi ya tajiri Mo ambaye anatuheshimisha klabu.
Nimekuona umeng'aa. Kuna namna hivi kama ili jambo lilikuwa limepangwa, manake ukija ukaangalia Simba Sport Club leo tunatoka Karatu Ngorongoro kwa ajili ya uzinduzi wa jezi ya Simba Sport Club, ila tukiwa tuko njiani tunaona watu wanakaa kikao cha dharura kana kwamba hili swali lilikuwa limeshapangwa na limepita kwenye script ya mwenyekiti.
Kikao chochote lazima kiwe na ajenda. Mimi nimesoma naelewa taratibu za vikao. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nikwambie tu leo kulikuwa hamna kikao kwa sababu kikao hakijatoa ajenda. Umeona? Hakuna ajenda ambayo imetoka ya kuonyesha kwamba kuna kikao. Na ajenda za kikao kama nilivyokuambia, taarifa zote za Simba zinatoka kwenye idara ya habari na mawasiliano.
Ya Simba.
Ambazo wakati mwingine zinapita kwenye peji na kupitia msemaji wetu, yeye ndo anapewa aseme. Umeelewa?
Naam.
Au hata kama kuna mazingira ambayo anaona huyo mwenyekiti anatakiwa atoe hiyo taarifa, lazima ailete kwenye taarifa kwa umma kwamba kuna jambo fulani linaenda kufanyika. Wewe uliona kwenye peji iko kitu?
Hapana.
Kwa hiyo mimi nasema tu, sitaki kutumia lugha mbaya kuwaita wauni, ila niwaambie tu Simba sisi ni moja sasa hivi.
Simba kwa namna hii kweli Simba ni moja, kila mtu anakuja na taarifa yake.
Sisi ni moja. Umeona? Kwa hiyo sisi Simba ni moja kwa sababu kwanza kilichonifurahisha wale ni mashehe walioenda Bunju kuomba dua.
Mashe.
Sijamuona mtu wa Simba.
Oja.
Sisi Simba tunajuana kwa rangi.
Kwa hiyo yule mnamkataa tena.
Umeona? Yupi huyo?
Mwenye asilimia 51.
Wana asilimia 51 ni sisi.
Si ndio mna mwenyekiti wenu?
Sisi ndo tumemweka pale. Kama yeye kaenda bila sisi, hizo asilimia 51 kampelekea nani? Kwa hiyo sisi hatutaki kusema mabaya kwa sababu kwanza sisi tunaheshimu viongozi wote wa Simba waliochaguliwa kikatibu, akiwemo Bwana Murtaza Mangungu. Lakini nimekwambia leo ni siku ambayo sio siku ya Official ya kazi.
Ya kazi.
Kwa hiyo yule hajaenda kama mwenyekiti kule. Kule kaenda kama Mangungu, baada ya kuomba dua labda yeye katoa mapendekezo.
Ila ana haki hiyo.
Na ndio maana bodi ya wakurugenzi haijataka kumuona mbaya, imepokea mapendekezo yake. Kwa sababu yeye alivyokaa na watu, unajua hata sisi tunaweza tukakaa hapa tukatoa ushauri, watu wenye hekima wakachukua wakaenda kuyafanyia kazi. Ndio maana bodi imesema itakaa kujadili mambo yote na itaitisha mkutano mkuu. Kwa hiyo inawezekana ameenda kutoa mapendekezo. Kama amefanya hivyo basi mimi namshukuru sana mwenyekiti wetu.
Kama amefanya hivyo?
Namshukuru sana mwenyekiti wetu.
Kwa nini?
Maanake amezungumza, maanake bodi inaenda inakaa na yeye atakuwemo, atajazia yale ambayo anaona kinatakiwa kufanyika. Kikao halali kwa kupitia bodi ya wakurugenzi kama katiba inavyosema kitaitishwa. Na mimi ninachowapenda wana Simba sasa hivi, wana Simba hawatoki kwenye njia, wana Simba hawataki taharuki mjini.
Wao wanasema yule ambaye alikuwa anapigisha shoti ndo kateuliwa. Kwa mujibu kwa wana Simba Sport Club, comment zimekuwa nyingi zikisema hivyo. Alikuwa anapigisha shoti karudishwa tena.
Mimi kwenye hilo siwezi kusema. Umeona? Kusema kwamba kuna mtu alikuwa anatupigisha shoti.
Uamini kama kuna mtu anapigisha shoti?
Huwa mimi siaminiki vitu. Mimi nimeenda shule, siaminiki vitu ambavyo vya mtaani. Mimi naamini Simba ilikuwa haijakaa sawa, Simba sasa hivi imekaa sawa, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu yoyote mwenye shoti albadili itamrudia, dua mbaya itamrudia. Sisi Simba kazi yetu sisi ni kusonga mbele. Ndio maana
Wewe kama wewe unalipokeaje swala hili?
Kumuona wapi?
Try again.
Try Again mwanachama wa Simba. Kwa hiyo popote atakapoonekana basi aendelee kuonekana.
Popote?
Kama utakavyomuona diwani kwenye gari la Simba, wewe utasema hapa CCM? Hapana. Nipo kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo hata ndugu yetu Try Again popote atakapoonekana, kwa sababu yeye pia ni mwanachama wa Simba, tumchukulie hivyo. Lakini Simba ina uongozi ambao sisi tumeuweka madarakani kwa kushirikiana na nani? Na mwekezaji. Kwa hiyo maamuzi yoyote ya Simba yanatoka kwenye hizo pande ngapi?
Pande mbili.
Pande mbili. Pasi na hizo pande mbili hayawezi kutoka maamuzi ya Simba.
Ndio anatoka huko. Kuna namna hivi watu mara baada ya umesema kuwa amependekeza mwenyekiti, kuna baadhi ya majina, ila hilo jina limependekezwa na wewe umesema litafanyiwa kazi, na likifanyiwa kazi akirejea kuna namna moja au nyingine kwa wana Simba Sport Club, wewe kama wewe unalichukulia vipi hilo swala?
Kila mwana Simba ambaye ni mwanachama halali ana haki ya kuwepo sehemu yoyote ya maamuzi ndani ya Simba, endapo tu wale tuliowapa dhamana wakaridhia na wakatupa sababu za kuridhia kile jambo, kwa sababu kama walivyomtoa walitupa sababu na sisi tumewaamini wao tukazikubali. Why not kama wao wakija wakatupa sababu kwamba tunamrudisha? Sisi tunaamini kwenye Simba. Simba hakuna mkamilifu. Watu wanakuja wanajifunza, wanaondoka, wanakaa pembeni na wanarudi. Nakupa experience nyingi tu. Kuna kipindi Swedi Nkwabi alikuwa mwenyekiti wetu, yakatokea mambo ya hapa na pale, akaamua kupumzika, lakini akarudi tena kuisaidia Simba, tukampokea, na hivi ninavyokuambia, unaona hii furaha yote tuliokuwa nayo, yeye ameshiriki kwa asilimia kubwa. Umeona? Kwa hiyo yeyote aliyokuwepo Simba akikengeuka atakaa pembeni, akijisafisha atarudi mjini.
Hivi